Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Basi tunaendelea na ujumbe wetu unaosema jambo wasilolijua watu wengi kuhusu matendo mema, na siku ya leo itakuwa ni sehemu ya 10. Siku ya leo ni sehemu ya 10, na tunaendelea katika eneo lile lile ambapo nilisema kwamba kuna wakati unapotenda matendo mema, unayemtendea matendo mema anafurahi, wewe unayetenda matendo mema unaumia. Lakini pia nikasema kuna wakati wewe unapomtendea mtu matendo mema anafurahi, na wewe unayetenda matendo mema unafurahi. Lakini pia nikasema kuna wakati unapotenda matendo mema, unayemtendea matendo mema anachukia, anajisikia vibaya, lakini wewe unayetenda matendo mema unafurahi. Tuliangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10 na wa 11 mpaka wa 13, pale ambapo Petro akawa amemponya yule kiwete aliyekuwa anawekwa kwenye mlango wa hekalu au anawaomba watu sadaka wanaoingia hekaluni. Kitendo cha kuponywa ule ukiwete na kuanza kutembea, basi yule kiwete alifurahi akamtukuza Mungu kwa kupata uponyaji ule. Lakini pia Petro akawa amefurahi kwa yule kiwete kupona, kwa sababu pia akawa amepata nafasi ya kuendelea kuihubiri Injili kwamba msitutazame sisi kana kwamba tumemponya huyu mtu, ila ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipata nafasi ya kuelezea. Kwa hiyo hata wewe ukifanya jambo likafanikiwa unajisikia vizuri. Kwa kitendo cha Petro kumwambia yule kiwete, kwa jina la Yesu fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Yule kiwete Petro kwanza alijisikia vizuri kwamba lile neno la Mungu limethibitika kwa yule mtu na ametoka katika ule kiwete. Lakini yule kiwete naye alifurahi kwa kuwa kuanzia pale sio kiwete tena, ni mtu anayetembea. Ndio maana alilukaluka na kumtukuza Mungu. Kwa wakati huo watu wengi sana wanapenda wakati ule amtendee mtu jambo jema, yeye ajisikie vizuri na yule anayemtendea jambo jema ajisikie vizuri. Watu wengi wanapenda hapo. Lakini katika eneo hili ambalo yeye anafanya jambo jema, wakati huo anafanya jambo jema anakuwa anaumia. Yule anayemfanyia jambo jema anakuwa anafurahi. Watu wengi wanakuwa hawapendi huo wakati. Wanapenda tu ule wakati yeye atajisikia yeye wakati huo anapofanya jambo jema atajisikia vizuri, basi na yule mwingine ajisikie vizuri. Lakini wakati yeye anafanya labda unakuwa kwenye mazingira magumu, wengi wanakuwa hawapendi. Kwa mfano unapokuwa unamsaidia mtu saa nyingine unakula chakula, yeye ana njaa, wewe una njaa kali, unaanza kula chakula, lakini anapita mtu hapo labda ambaye yuko katika hali mbaya, ana njaa saa nyingine ya siku mbili, na wewe ndio uko unaanza tu kula, ndio tonge tu la kwanza. Sasa inatakiwa hicho chakula umpe yule ambaye yuko katika hali mbaya, kwa sababu wewe yamkini umekula asubuhi, umekula mchana. Kwa hiyo hiyo jioni hiyo unasema ngoja tumpe huyu mtu chakula. Kipindi kile njaa inaweza ikawa nakwambia, we mbona wewe hujala, mbona wewe mwenyewe hujala, mbona wewe mwenyewe una njaa. Lakini unapomsaidia yule mtu anajisikia vizuri, lakini wakati wewe mwili tumbo linakuwa linaongea sana kwamba hujala bwana, ungekula wewe mwenyewe. Kwa hiyo unamsaidia yule mtu kwa kuona, kwa kujua kabisa mwisho wa siku yeye atajisikia vizuri, hata kama mimi mwili unakuwa unalalamika wakati huu, unamsaidia mtu wewe wakati huo mwili unakuwa unataka ule, lakini unamsaidia mtu mwingine. Lakini pia jambo lingine nilisema, unapomuuguza mtu kweli utakuta kufua nguo za mgonjwa, yamkini kumlisha, yamkini kumbeba, kumtoa kitandani, kumsindikiza uani. Mazingira yanaweza kawa sio rafiki sana, lakini unafanya kwa ugumu ule ule, kwa mazingira magumu vile vile, lakini yule mgonjwa anajisikia vizuri. Wakati ule wewe unasema acha nifanye hivyo kwa sababu ni jambo ambalo linampendeza Mungu. Acha nifanye hivyo kwa sababu mwisho wa siku huyu mgonjwa atanishukuru akipona. Acha nifanye hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Unapofanya jambo la namna hiyo, na wewe ukiwa mgonjwa, Mungu atainua watu wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nimesema jambo lingine, kuna wakati unapokemea maovu, unaowakemea wanakuchukia, lakini kumbe wewe unayekemea unakuwa unawasaidia. Kwa mfano, tumeona mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima amekemea utekaji, amekemea mauaji, amesema hiyo ni laana katika taifa, lakini tunaona kanisa la, yani baada ya kufanya jambo hilo, naona kanisa la Gwajima likawa limefungwa na mpaka leo washirika wake hawana pa kuabudia, wanakuwa wanaabudia katika kumbi mbalimbali, wanakodi kumbi, wanafanya ibada, wakati ukiangalia wana jengo lao, unaona. Na mimi nikawa nimetoa klipu kwamba serikali, kama kuna kosa Gwajima amelifanya, basi ongeeni na Gwajima, ongeeni na Gwajima, huyo ni mbunge, mwiteni hata kwenye kamati ya maadili, ongeeni naye, awekeni sawa hayo mambo, kama kuna eneo ambalo mnaona amekosea, lakini watu waendelee kufanya ibada. Kwa hiyo unakuta unapopinga mabaya, wewe unaweza ukajisikia vizuri, unapopinga maovu wewe unaweza ukajisikia vizuri. Kwa sababu gani? Una ule msukumo unakuwa uko ndani ya moyo wako kwamba haitakiwi ukae kimya wakati unaona kuna mabaya yanaendelea na wewe ni mtumishi wa Mungu. Sababu mwisho wa siku Mungu atakuuliza kwa nini ukukemea maovu haya, kwa nini ukupinga? Kwa unapokuwa umefanikiwa umepinga yale maovu unajisikia vizuri, lakini utakuta wale ambao wamefanya yale maovu unaweza ukashangaa na kuja kukuletea madhara. Kwa hiyo hayo mambo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika kitabu cha Marko ile sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52 tunaona hapa Bartimayo ambaye yule kipofu alikuwa anaita Yesu mwana wa Daudi unirehemu, na alipokuwa anasema unirehemu, Yesu kwa upendo wake, kwa huruma zake akasema mwiteni. Wakamleta, wataka nikufanyie nini? Macho yangu nipate kuona tena. Yesu akamponya akawa mzima. Yesu alifurahi kwa uponyaji ule, ndio maana akamwambia Bartimayo unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bartimayo alifurahi kwa kupata uponyaji, na Yesu akawa amefurahi yule mtu kupata uponyaji, kutokuwa kipofu tena kuanza kuona. Yesu alijisikia vizuri na yule aliyekuwa kipofu Bartimayo akajisikia vizuri. Lakini pia nikawa nimekwambia kwamba unapoendelea kutenda mambo mema, unapoendelea kutenda matendo mema, lazima uyafahamu haya mambo matatu kwa mapana na marefu, ili usibaki tu katika eneo moja. Utakapoona hilo eneo umetenda tendo jema, badala ya kupongezwa umepingwa, usishangae. Ni mambo ambayo yapo, kwa sababu hata katika maisha haya utakuta binti au utakuta kijana wa kiume yuko form 2 ameanza mahusiano, yupo form 1 ameanza mahusiano, utakuta na miaka 14, 15 ameanza mahusiano, na huyo kijana anatakiwa asome form 1 mpaka form 4, au labda ana mpango wa kusoma mpaka form 6 au mpaka chuo. Nawaambia we, huo umri wako hauruhusu kuingia wewe kwenye mahusiano, utaharibu masomo yako, utashindwa kufanya vizuri kwenye masomo yako. Basi utakuta huyo kijana wa kiume anakuchukia, binti anakuchukia. Kwa hiyo unakuwa unafurahi kwamba umetimiza agizo la Mungu kwamba umsaidie huyu kijana wa kiume au wa kike, lakini utakuta huyo kijana anakuchukia au binti anakuchukia. Kwa anapokuchukia haina maana kwamba ulilofanya sio jema, bado ni jema, bado ni jema. Kwa hiyo unaweza ukachukiwa, lakini haina maana kwamba uache kufanya matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mara nyingi sana mtu anapokuwa anafanya maovu, wakati mwingine unapomkemea utakuta anachukia, lakini haina maana kwamba lile sio jambo jema. Kwa hiyo hayo mambo matatu lazima ujue kabisa katika kutenda mema utakutana nayo, na unapokutana nayo ukiwa na uelewa, ukiwa na ufahamu, basi haitakusumbua hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo lingine ambalo wewe unafurahi na uliyemtendea anafurahi. Kwa mfano, ukiwa unapita labda sio mtaa wenu, uko katika mtaa mwingine, unakutana na mtu anatafuta bidhaa ambayo wewe unaiuza dukani kwako. Unaona? Unamkuta anamuulizia mwenzie njia, anasema nimehangaika, nimetafuta neti za watoto sizioni. Kumbe wewe unauza neti za watoto. Unasema unatafuta neti za watoto, twende nikupeleke, mimi nazo dukani kwangu.
Kwa hiyo unapomchukua yule mtu unaenda naye dukani kwako na muuzia zile neti za watoto, yeye anakuwa anafurahi kwa kuwa umemuuzia neti, alikuwa ametafuta amekosa, lakini na wewe pia unakuwa umefurahi kwa sababu unakuwa umepata fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe umefanya jambo jema, unakuwa umefanya tendo jema kumsaidia yule kupata neti, lakini unakumuelekeza unapouzia na kumuuzia, lakini pia unakuwa umefurahi umepata pia na fedha. Na yeye pia anakuwa anafurahi kwa sababu amepata alichokuwa anahitaji na ametafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo hayo mambo yote matatu yapo. Kwa mwanadamu lazima uelewe kwa mapana na marefu hayo mambo matatu. Watu wengi wanataka tu yeye afurahi na anayemtendea tendo jema afurahi. Lakini sio wakati wote unapotenda matendo mema utakuwa unajisikia vizuri. Wakati mwingine utakuwa unatenda tendo jema, unafanya ili tu umpendeze Mungu, hata kama mwili unakataa, hata kama mazingira yanakataa, lakini kwa sababu iko ndani ya uwezo wako kumsaidia mtu huyo, msaidie, utalipwa na Mungu kwa wakati wake usipozimia roho. Nisema mgonjwa unapokuwa unamuuguza, mazingira yanaweza kawa sio rafiki, Dokta kumbeba, kwenda naye uani, kumrudisha, kumlisha, yani kumfanyia vitu vingi. Unaweza kushangaa mazingira kwako anaweza kama sio rafiki. Mungu ametutaka tuwe na tunda la uvumilivu, la unyenyekevu, anataka tuwe na upendo. Kwa hiyo unafanya hivyo hayo yote hata kama ni mazingira magumu, lakini yule mgonjwa anajisikia vizuri. Endelea kutenda huo wema, usiache. Ni agizo la Mungu, ni neno la Mungu. Moyo wako utajisikia vizuri hata kama mwili unaweza ukakataa, lakini baada ya kutimiza utajisikia vizuri. Hata sisi tunapohubiri injili mtaani, baada ya kuhubiri injili tunajisikia vizuri. Hata mimi ninayekufundisha hapa katika TikTok au YouTube au Facebook ninajisikia vizuri baada ya kufanya hivi, lakini ndokuta naamka usiku kabla kujakucha vizuri, naweza nikaamka saa 10, saa 11 najisikia vizuri, lakini unaweza kukuta mtu mwingine anajisikia vizuri na yeye anapoendelea kujifunza neno la Mungu. Basi katika maeneo haya matatu tutaishia hapo, lakini siku ya kesho tutaendelea tena katika eneo lingine. Ameni, ameni. Uwe na wakati mwema. Asante.